Mwili wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ndo unaondolewa hapa katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo kwa ajili ya kwenda katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo Watanzania mbalimbali wanakwenda kutoa heshima zao kwa kiongozi huyu ambaye amehudumu katika maisha yake yote kuwahudumia Watanzania. Na tuko hapa kukuletea kila linalotokea. Jina langu ni Yasini Ngitu ambaye nakuletea matangazo haya kutoka Lugalo, lakini pia Karimjee yuko Brian Msui ambaye atakuletea kila kinachoendelea pale. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha ndugu yetu mpendwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa anapewa heshima zake kutokana na mambo makubwa aliyofanya katika nchi hii, tukianzia katika uongozi wa kisiasa, lakini pia akiwa katika nafasi yake ya waziri mkuu ambaye alitumikia kwa kipindi chote hicho, lakini pia yote aliyoyafanya ikiambatana pamoja na kujiuzuru kutokana na kashfa ya Richmond, kuonyesha namna gani unaweza ukawajibika panapotokea tatizo kwa wengi ama tatizo ambalo unahisi hili mimi nikiwajibika kuna watu wengine nitaweza kuwalinda kutokana na scenario kama hizo. Lakini tunakuletea matangazo haya kwa ajili tu ya kuonyesha ama kuungana na Watanzania ambao wapo katika maombolezo ya msiba huu. Tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu ametoa salamu zake na kueleza namna gani kiongozi huyu anavyomkumbuka, lakini pia tukimwangalia Paul Christian Makonda siku ya jana aliweza kutembelea pale msibani na akaeleza kwa ufupi kuhusiana na msiba huu, lakini namna kiongozi huyu mkubwa wa kinchi alivyoitumikia nchi hii kwa ujasiri mkubwa, lakini kwa kujitoa. Lakini pia viongozi mbalimbali, tumeona viongozi wa Chadema nao walikuwepo, tumeona Tundu Lissu alikuwepo siku ya jana pale na alitoa heshima yake na kueleza namna alivyofahamiana na Edward Ngoyai Lowassa. Kama unavyokumbuka, kwa upande wa Chadema wanamkumbuka kwa mengi, lakini ni namna alivyoweza kuonyesha nguvu yake kupitia upinzani wa Ukawa, na ujumbe wake ulionekana hata katika kura za urais ilionekana. Na tunakuletea matangazo haya, ni mimi Yasini Newton tukiwa hapa Lugalo mwili unapoondoka, na tutakuletea update kila muda ili uendelee kuwa na sisi na tuendelee kuomboleza. Jina langu ni Yasini Newton.